Kisa cha mwisho nitakachowahadithia leo kuonyesha namna tunavyotakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na ukimtegemea Mungu anavyokunusuru, kinawahusu vijana watatu. Hawa vijana watatu walikuwa ni vijana wacha Mungu zama za nyuma huko, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda katika harakati zao, ikafika muda mvua kubwa inanyesha, radi zinapiga, hali ya hewa imekuwa ni mtihani na wako jangwani. Walichofanya wa vijana wakakimbilia ndani ya pango ili wajifiche jua, wajifiche mvua na radi na hizo zahma zilizokuwepo. Wakiwa wako ndani ya pango, mvua inaendelea kunyesha.